Roho ya Brian Chira mahali pema peponi.
Yes, yeah.
Mungu aisaidie familia na jamii, jamaa na marafiki, especially nyanya yake kwa kusimama na yeye na wale ambao wamempoteza.
Yeah. Kabisa.
Mimi kama mzazi ninasema Mungu haiweke roho yake pahali pema peponi. Man went through a lot. He was called names. He was called nini?
Yeah.
Watu wa Kongo wanamtusi, watu wa wanafanya nini?
Yes. Yeah.
Mimi kwangu imekuwa ni kama funzo ya kwamba lazima jambo lifanyike. Walikuwa wanatakaje? Wasitoe pesa kusindikiza Chira.
Walikuwa wanaona maybe hiyo pesa wangempatia akiwa uhai.
E, sasa hayuko hai, ameenda. Sasa hayuko wapi? Hai, ameenda.
Yeah.
So Eric Omondi aendelee na kazi yake mzuri, ni anafanya, ni ana make sure watu wamesaidika, lakini sasa kwa hizi ma comments ajitoe kidogo, ajitoe kidogo.
Ajitoe. Hello nice people, welcome back to my channel. Of course, it's your girl Vickie vickinah. Na lazima some things ziki happen kwa hii mtandao yetu, lazima tutafute incoming governor 2027. Habari ya Chawa?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema, amefanya mema, ametupa siku ingine, tunamshukuru. Sifa na utukufu imrudie akiwa juu mbinguni.
Unaendeleaje incoming governor 2027?
Naendelea vizuri, homa ndo iko kidogo kwa umbali na watu wa keep distance kwa sababu government pia inasema kuna ka string kamekuja kidogo ya COVID.
Pole.
Watu wajifunze kuvaa mask, kuoga mkono na yote tano tisa wata prevent more than kucure.
Yes.
Yeah.
Anyway, incoming governor Chawa wa rais, ama siku hizi tunakubali kuita kuku wa rais. Wewe ndio ulisema.
Nimekubali, nimekubali. Yote tano tisa bora ina feature rice ndani, inaingia mjini.
Yes.
Unajua rais alikuwa muuzaji kuku. Sasa kuna kuku moja ilibaki, ndo mimi. Sasa mimi ndo kuku ya rais.
Wewe ndio ni kuku ambayo imebaki. Anyway, let's get straight to the point, Kaspul.
Kabisa. Yes.
A lot has been happening on the internet.
Yes.
Actually, as we are talking, kesho on Tuesday, Brian Chira is going to be laid to rest.
Yes.
Maybe you can say your tribute because tumekuwa candle lighting, celebrities wameongea. Probably you can say your last tribute to Brian Chira.
My last tribute to Chira and the TikTok community, TikTokers.
Yes. Yeah.
Yesterday they came out in large numbers to support their own.
For sure.
Hiyo inaonyesha umoja ambao hii nchi watu wako nayo.
Yeah. Yeah.
Young men and women love each other and the number was huge, was massive. Candles zililaitiwa zilikuwa mingi sana.
Yeah.
Inamaanisha Chira was dear to the people.
For sure.
And as we light up candles and as we mourn Chira and celebrate his life, ningependa kitu kimoja, ningependa kusema ya kwamba the society, the close family, kama for instance your close family, the society in general, the clergy, I mean the church, the mosque, the opinion leaders, leaders, political leaders, government leaders, civil servants, and wako na responsibility ya kutoka nje na kujua ya kwamba kuna shida ambayo inakula nchi na ni shida kubwa kushinda kansa, ni shida kubwa kushinda ukimwi, ni shida kubwa kushinda malaria, ni shida kubwa kushinda addiction, inaitwa mental health.
Yeah. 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 Yes.
If we're not going to tackle this problem once and for all, tuta prepare kuzika wengi, kwa sababu this is just not, is not even beginning. Ni tumezika wengi, ni juu mmoja wa mtu ambaye amejulikana imemshika na imemuaffect na imemuua.
Yes.
Sasa ndo leo watu wanajua kuna shida ya mental health. Chira ni very sad, tumepoteza mtoto mwenye alikuwa brilliant, ameenda mpaka university, amesoma despite what he went through, an orphan living with HIV AIDS, facing rejection from the family, society and watu wa social media, wengine part of social media.
Kabisa. Yeah. Yes.
Mtu ambaye alipitia machungu that was too much for Chira to handle, mpaka to an extent whereby we are losing this young man tukiona na macho yetu hivi.
Yeah.
Ni very painful. Kwa sababu gani? Leo tumezika Chira, kesho tutazika nani? Na kesho kutwa tutazika nani? And how many cases ni hazijakuwa reported? I will tell you something. If today you are mentally fit, you will fight AIDS because utajua, utaishi kwa denial. Mentally utakubali ya kwamba hii ni ugonjwa kama ingine, lazima nichukue ARV.
Yeah.
If you're mentally fit, you will fight addiction.
Because utajua ni wewe sio wa kwanza na wa mwisho, na you can change na uachane na addiction. If you're mentally fit, you'll fight cancer. Kwa sababu utajua ya kwamba mimi ndo naweza kuwa patient wa kwanza kuvunja rekodi kupona na cancer. But when you're not mentally fit, you'll know that mimi hii kitu inaenda kufanya nini? Kuniua. I will tell you with no fear or ya kwamba tumepoteza watu wengi kwa depression na tunacheka tu. Leo angalia TikTok, leo angalia Instagram, leo angalia mitandao ya jamii. Watu wanadhania ni jokes, lakini people are going through a depression. Ukiangalia vile watoto wanacheza kwa TikTok, my friend, enda uangalie na ufuatilie sana. Kuna dansa moja anaitwa Kabuda, alikuwa kitambo anaitwa Naibu wa Chawa. Ukiona vile Kabuda anacheza, you can tell that depression is there.
Kabisa.
Are you getting my point?
Yeah.
Leo tembea kwa hii street ya Nairobi, angalia watu wangapi wanaongea peke yao kwa barabara. That is depression. That is depression. Depression inaua watu kila kuchao, lakini nobody is talking about it. Society wamenyamaza, na inaanza na family. Family inaanza na wapi, by the way? Wewe umeoleka, umeenda umepatana na abusive husband mwenye anakupiga, anataka kukuua, anakutolea panga, unapigia mamako simu unamwambia huyu mtu ataniua siku moja. Mamako anakwambia mtoto wangu, kaa tu huko sikurudi, hawa majirani watanicheka, ndoa imekushinda. Unapata? At the end of the day unawawa, unapigwa na huyo mwanaume mwenye hakupendi, anakukata kichwa. Akishakumaliza kukata kichwa, majirani bado watarudi waongea waseme kwamba mtoto huyu mtu alifanya nini? Aliuawa na nini? Hawajui kuhandle ya kwamba wakwambie wewe kuja, wachana na hiyo ndoa, njoo. That is how family inakuwa. Society wanaona kuna mtoto anaiba, anakunywa pombe, anaanguka, wanasema ule alilaaniwa, huyo msikae naye. Wanaambia watoto wao avoidini huyu mtu. Wajaika chini wamuembrace, wamkalisha, wamuulize huyu mtoto anapitia nini ndio inafanya anaiba. Let's talk, let's have a conversation. At times rejection inafanya watoto wanaiba. At times rejection inafanya wengine wanaingia kwa pombe. Because the society does not have time to embrace these kids na kuwakaa chini na kuambia why are you doing A B C D. Wengine wamekosa love ya society, that's why they go do crazy stuff. We go back to churches, we go back to mosque. Those are very important institutions in this country that inaweka watu. Church give hope to people because I'm a Christian. As a leader, as mtu mwenye anaingia kwa kanisa, siku moja ingia kwa kanisa na ukae chini na waongee neno pale. Neno ndo inafanya, by the way, inaingisha, wana instill fear ya God mpaka unasema kwamba lazima nifuate Mungu nipate amani. Lakini pia ninaomba makanisa zetu, tunapoteza watoto kwa sababu tumeconcentrate kwa vitu ambazo ni za ubinafsi. Tumeconcentrate kwa contributions, ni sawa. When you contribute to churches, it's okay because you are building a church. But tumewahi kuwa lini mwisho tukasema kwamba kuna session ya teenagers ambao mtu anakuwa na mwenye ametoka kwa mental health or whatever, amekuja kuongelesha vijana? Tuna concentrate kujenga kanisa, tuna concentrate kufanya vitu, but tunakosa kupea hawa watoto mwelekeo. And that's why they have avoided churches. They are busy huko kwa club, Wanakunywa.
Wanakunywa.
Ukienda na longi wanakuambia huyu ni mtenda dhambi. Jambo saa, Mungu anasaidia. Adon. Nakuja hapo Adon. Abarikiwa. Unasikia?
Yeah.
Hizo ni kura zangu za Nairobi.
Kabisa.
Hizo ni kura zangu za Nairobi. So, what am I saying? What I'm saying is this. We must rise on the occasion ya kwamba we must change as a church, kubadilisha vile watu wanakaa. Unapatia point? Sahii ukiingia kwa Kenya Police, uingie kwa army, utapata kuna watu wako depressed because the boss is depressed. Analetea huyu mwingine mdogo depression. Aya, huyu mdogo pia ako depressed. Analetea huyu mwingine depression.
Depression.
Sasa unapata wote depression imefanya nini? Marriages, kuna depression ambazo zinaendelea. Nobody wants to talk about mental health. People are very busy. Wanasema ya kwamba huyo fulani ukimwi ilimuua, huyo fulani malaria ilimuua, lakini hawajui depression can kill behind those
So Kaspul, unasema society ilijudge Chira, Brian Chira sana.
I'm not saying society ilimjudge, but we all know that young man went through a lot. He was called names. He was called nini? Watu wakonga wanamtusi, watu wakonga wanafanya nini? Mimi kwangu imekuwa ni kama funzo ya kwamba given an opportunity, when you see someone going through a lot, reach out, talk to that person. People are depressed.
Kabisa.
Hata wale wenye wanadhani wako sober, they are depressed. Kwa sababu huwezi kuniconvince ya kwamba kuna mtu tu anaweza kuamuka na aongee kitu yenye hata saa ingine hata it makes sense to you. The other day tulikuwa tumeketi na rafiki yangu anaitwa Koti hapa. Jamaa akakuja akatuonesha faili mzima ya makaratasi. Anasema ana supply government na this and that and this and that and that, na anasema in the next one month atakuwa ako worth 250 million. Tulimuogopa hapa tuka kidogo, akatuambia mko na 200 ya kupanda gari.
What?
So I asked myself, hii ni problem gani? Mtu akaniambia ni depression. Huyu mtu ako kwa imagination world yake tofauti tofauti.
Tofauti. Yeah.
Ukitaka kujua nchi iko depressed, watu wako na depression kwa hii nchi, kizungu iko too much. Depression inakujaga na kizungu. And I'm telling you the truth. Ogopa mtu mwenye anaongea kizungu mingi, ana go through depression. I'm telling you the truth.
Nakupata.
Depression na mental health inakujaga na kizungu. Ukiona nchi watu wanaongea Kiingereza mingi, ujue ya kwamba kuna depression ambayo ina take place. Unapata point?
Nakupata.
Sai as you speak, kuna ugonjwa tulikuwa tunaongea na DJ Shiti the other day. Men are lying, kuna uongo mingi, hiyo ni depression. Kuna ugonjwa unaitwa uongo. Kotia. So, juzi kwa tunaongea na Shiti. Akasema sasa kuna ugonjwa wa uongo. Wanaume wanadanganya town. Ni depression, ni uongo too much. Ukiona nchi yenye watu wanaongea Kiingereza mingi na uongo, ujue ni depression. People are going through a lot.
Yeah.
Mental health. Uongo ya kiasi juu, mtu anakupata anakuambia nimepark gari yangu pale juu. Nini inaitwaje? UN. Unamuuliza ni was it necessary kuja kunidanganya tumepark gari na huna gari, anaenda kula mshale huko chini? Hiyo ni signs and symptoms of depression.
Depression, yeah.
Tuliongea na Aizo juzi tukasema kizungu nasikia watu wanaongea wanasema the conventions of integrates of inter, hiyo ni depression. So leo hii dada yangu nimekuambia ukitaka kujua depression iko mingi, kizungu iko too much, uongo iko too much. People are going through a lot, but we don't want to address these issues kwa sababu tunasema kwamba ni kitu ya kawaida. I urge the church, na urge NGOs, na urge government, we fight mental health problem. We will save this nation.
By the way, unajua Kaspul unaongelea rejection, nikakuja nikashikanisha na story ya Chira because tumeona right now even if Chira is no more, we are seeing him ana face rejection from the grandfather's side whereby wamekataa kumbury. So is this the kind of rejection pia tunaongelea?
That is the point. Mtu amekufa. Huyu ni mtoto labda wa dada yako, huyu ni mtoto labda wa ndugu yako, huyu ni mtoto labda wa mtoto wako.
Yes.
What is the problem? Nini mbaya kuzika mtu tu kumpea nafasi? Nimekuambia the society that we are living in, it is a useless society whereby people are very selfish and they judge each other. Wewe unajaji mtoto wa jirani hajalinda ndoa na wako kesho ataoleka pia atalinda ndoa, mnaanza kujajiana. Unapata point? Wewe unajaji mtoto wa jirani anakunywa pombe, kesho wako atakunywa pombe, nani atamjaji? The day tutaanza kuembrace hao watoto, tunawaleta karibu, tujiulize, mtoto mbona anakunywa pombe mpaka anachanganyikiwa? Kama community tumuite baba, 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 huyo mtoto anabadilika. Unapata hiyo point?
Nakupata.
Now, wazazi wamejisahau to an extent whereby they listen to the society more than their kids.
Then the
Kitu yenye inachangia pia depression kwa watoto ni nini? Ni kwa sababu wazazi pia siku hizi wako busy na wamependa pesa, they don't have time for their kids. Mtoto analelewa, anaishi maisha kujua ya kwamba hakuna siku yenye ataongea mbele ya watu, anaanza kuogopa. That is mental health. You don't have time for your kids. You don't have if you are a single mother, wewe kazi yako ni kuenda kukunywa pombe, kuchekacheka kama mjinga, kukuja usiku, jioni atakwambia maid ulipea toto hii kitu, ulipea. Mtoto ana grow maisha yake akiishi na maid. Wewe umekosa responsibility, kazi ni kuruka kwa wanaume, ama wewe mwanamke kazi ni kuruka kwa wanaume. At the end of the day, huyu mtoto ana grow aje? Tuna raise watoto wa gani? Tuna raise watoto wa gani? Mama ako depressed, mtoto ako depressed. Baba ako depressed, mtoto ako depressed.
That is the society that we are raising. In the next 10 years utaanza kuona kila mtu anakata karatasi yake, kwa nje ona kata yako, mimi nakata yangu, tunapita tukiongea peke yetu. Hiyo ndio inakuja hiyo generation. Nobody is safe. Ministers are depressed. Doctors are depressed. Ukitaka kujua depression iko juu, daktari anawacha patient mwenye alikula kiapo siku moja akasema kwamba ni lazima nimdefend, ya kwamba anaweza kudefend, anawacha patient kwa ICU, anasema kwamba anataka pay, aongezewe pesa.
Alipwe mshahara.
Hiyo ni depression. Hiyo ni depression. Unapatiwa point?
Yeah.
Haijawahi tokea kwa maisha yote ya kwamba daktari anaacha mtu kwa ICU tiu, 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 anaenda kwa street ku strike. Ukitaka kujua watu wako depressed ni wakati mtu atakuja akuambia kitu yenye hata ieleweki. Unapatiwa point? Akwambia kuna vile nilikuwa nataka kuorder viatu kutoka Brazil na hujamuuliza hiyo swali. Hiyo ni signs and symptoms of depression.
Depression, yeah.
Hizi hawa tu application ya taxi hapa Mauba. Unaingia kwa gari ati kwa sababu umeweka tu location pale penye ni hapa na pale pengine ni different pale, anagombana anasema tumeona ukuweka for instance CJ na unaenda kwa hiyo hoteli nyingine inaitwangaje Saleh. Different CJ na Saleh. Sasa anakuambia mbona ukuweka Saleh na nakuja CJ, unajua nini? Niliambia mwingine ninajua ni depression na kumaliza. People are depressed. Ukitaka kujua depression, signs of depression, unapigia mtu unamwambia simu, ameona kwa simu yake imeingia. Kwa sababu app inamuonesha kwamba unaenda town. Anakuuliza na unaenda wapi? Symptoms and signs of depression.
Depression, yeah.
Imekula kila mtu. Ija haiogopi. Guardian Angel anasema depression ni mtu mgani huyo, anatoka wapi? Inakula watu, inamaliza, inararua. Wasanii siku hizi wako depressed.
Wasanii wa Kenya wetu.
Yeah. Hebu mention msanii mmoja mwenye yuko depressed. Sema tu huyu unafeel yuko depressed, nikwambie.
Let's say Bahati, KRG. Wanakaa kuishi maisha at least iko sawa.
Ninakwambia rudi, mimi sijataja jina. Ndio ujue watu wako depressed. Kuanzia kwa maactor, maactress, wasanii. Fuata kwa hizo machannels zao, uone vitu ndio wanafanya. Wao wana, in fact wao ndio wanangojea tu wakuwe wendazimu. Kwa sababu vitu ndio wana
KASPUL.
Kotia, si tuliongea maneno. Angalia msanii mwenye ako sober, mwenye hayuko depressed. Unapatiwa point? Huwezi pata established artist mwenye amekuwa established ako pahali wanapiga video za ujinga. Hata kwa hii comedy yenye tunafanyanga hii comedy. Uweze niambia mtu tu ako na mwili kubwa na kichwa kubwa na anajifanya kama mwanamke, anafanya vitu za wanawake. Hiyo ni depression, anaileta kwa comedy. True or false, Kotia? Mental health the biggest problem that we are facing in this country. I call upon the church. I call upon the mosque. I call upon leaders. I call upon NGOs. The government at large. We sensitize, tufanye sensitization ya mental health. If we are not going to do that, we are going to bury our kids, we are going to bury our fathers, we are going to bury people. Tukisema ni ya kwamba ni kitu ya kawaida.
Ya kawaida.
Mental health is the problem. If you are mentally fit, you will fight AIDS. If you're mentally fit, you'll fight addiction. If you're mentally fit, uta fight depression. But if you're not mentally fit, hata ufanyaje, tutakuzika. Na wacha nikwambie, hatutakaa tucheke kwa sababu mental health ikiaffect mtu pahali, automatically unakuwa victim wa huyo mtu. If you have challenges, mental challenges, you will affect wewe kama mtangazaji, utani affect mimi. Inakuwa transmitted. So we rise on the occasion, tutumie hii kama chombo yetu ya kuongeleshea vijana wetu, ya kuongeleshea watu dunia mzima ya kwamba let's come together, fight kitu inaitwa depression, Tuweke kitu inaitwa mental health, tubadilishe maisha ya watu, kwa sababu at the end of the day watu wengi ni wagonjwa ya akili, lakini hakujaitatuliwa.
Depression.
Mungu aweke roho ya Brian Chira mahali pema peponi. Mungu aisaidie familia na jamii, jamaa na marafiki, especially nyanya yake kwa kusimama na yeye na wale ambao wamempoteza. Mimi kama mzazi ninasema Mungu haiweke roho yake pahali pema peponi. Mimi singefurahia mtoto wangu apitie kitu cha Chira alipitia. Ni uchungu kwa mzazi yote kupoteza mtoto ambao ni brilliant. Despite the challenges that Chira faced, bado aliingia university.
Inamaanisha hiyo brain tumeiwaste, tume waste brain kubwa.
By the way, with that story atakuwa buried with a graduation gown. That's the request of the grandma.
We have lost a brain. Tume lose brain, tume lose brain
Yeah.
ingesaidia nchi, lakini sote tunacheka, wengine tunaongea tofauti, wengine tunamwona, lakini yote tano tisa, kifo ya Chira isichukuliwe kirahisi. Tusipoteze wengine kwa sababu tumekaa chini tunapenda kiki.
Yeah.
I'm calling upon the angels, I'm calling upon the church, I'm calling upon the mosque, I'm calling upon the institutions zina deal na mental health to rise on the occasion na kusema ya kwamba we might fast, tunatakana kufight hii monster inaitwa mental health problem, depression.
Yeah. Yeah.
That is the only thing we can do.
Na KASPUL, by the way, talking about burial, Wakenya wangependa kujua, are you coming kesho kuzika Brian?
Chira was loved by many and you can tell kwa watu wenye walitoka jana, ilikuwa ni kama politician anaenda kuzikwa.
Yes.
The mass, the young men and women wanataka time yao ya kusindikiza mmoja wao kwa heshima na taadhima.
Yeah. Yeah.
Nimetoa tribute yangu hapa, wacha niwachie wadogo wenzake wamsindiki. Mimi ni mzee, nitaionea kwa TV, lakini mimi ninasema kuenda kwangu huko kutokolite, ninachukua hii jambo ya Chira na kuhakikisha kwamba hata Chira angekuwa hai asikie mambo yenye anasema ama penye anasikia ya kwamba angependa wengine wapitie machungu yenye alipitia.
Wamsindikize. Yeah.
Na the only way to honor this young man ni kuhakikisha we don't lose another person kwa kustopisha tufanye kitu inaitwa sensitization ya mental health and telling young men and women you might go through a lot of things, but please talk to someone.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuambia wewe mwenye anaongeleshewa amuembrace, asichukue hiyo maneno apeleke nje ashare kwingine. We must learn to embrace one another, love one another, share na tupeane maneno ambayo inaweza kuna hope peke yake, but ni hii ni wake up call ya kuambia the church, rise on the occasion, teach hope, give hope to these kids.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Juzi huyu pastor kutoka wapi, huyu mzungu anaitwaje? Huyu pastor mzungu alikuja hapa kwetu, Benny Hinn alikuja Kenya, unaona stadium ilijaa.
Benny Hinn. Kabisa.
Inamaanisha watu wanapenda Mungu, ni juu hawajaonyeshwa pale pa kwenda.
Yeah.
Let's not concentrate on building churches.
Yeah.
Let's not concentrate on being, unapata kwa magroup, hii ni group ya kujenga kanisa, hii ni group ya kufanya hivi, hii ni group ya kunini, but hatujai kuwa na group ya kusema kwamba tunasikia shida ya wenzetu tunaoiongea. You as a church leader, when last did you have a conversation with your congregant, kukaa naye chini na kumuuliza unapitia haya na haya, ni nini unataka tuongee?
Yeah.
Apart from kusimama kwa pulpit kumpea word na kuenda, simama kwa pulpit, create time, labda unaweza kusave a life yeye anapitia through a lot.
Yeah. Yeah. Yeah.
You as a political leader, apart from kwenda kwa matanga kutoa pesa za harambee ya matanga na watu wakupigia makofi, lini umedrive umeingia kwa village ukakaa chini ukasema wacha niita vijana tuongee nao na uambie open up, semeni mnasemaje? Anakuambia mimi mzee ni hivi na hivi. Give that young man hope. You as a politician, you as an actor, you as a social media, we mtu kama sasa wa blogs wa nini wa online media, when last did you do something about mental health? You as you useme kwamba ninataka kuchezea watu wangu kwa hii YouTube yangu kuhusu mental health na nini. We have a part to play in the society by creating awareness of mental health illness na ku make sure tujazika mtu yoyote kwa ugonjwa ambaye inaitwa depression.
Yeah. Yeah.
Lakini la sio hivyo, in the next 5 years, in the next 10 years, kila mtu atakuwa anakata karatasi yake huko, wewe unakata yako huko, tunakata tukionga, no, no, wewe utakuwa unakatia yako huko, tunapitana hivi kama malori, kila mtu tukienda zetu.
Na by the way, KASPUL, for the first time, unajua unasemanga wasanii wa Kenya wakwe na umoja, but for the first time tumeona umoja when it comes to TikTokers.
Yes.
Do you know, as they are talking, they've contributed over 8 million just for the send off of Brian Chira na kusaidia grandmother.
Yes.
Na of course pia from that tumeona artist wengine kama Eric Omondi wakiongea wakisema, unajua hizi pesa zingesaidia mtu mwenye ambaye ako hai, mbona msisaidie mtu akiwa hai, mnangoja akufe mchangishe 8 million.
Unajua kitu nye hujui ni ya kwamba Kila mazishi na msiba lazima watu wachange, kwa sababu hata kama leo hii Chira angekuwa na pesa kwa account, sikuwa nayo, ingebidi tu bado watu wachange.
Yes. Yes. Wachange.
Unapata hiyo point?
Yeah.
Ni wamefanya TikTokers, congratulations TikTokers, kitu nye mmefanya ni mzuri. Hiyo 8 million itasaidia Chira kuzikwa, kupewa send off mzuri, na nyanya yake asaidie, labda kuna jamii wengine wenye wanaweza wa save.
Yes. Yeah.
So kwa kila dunia, kwa kila kitu yoyote, ukizaliwa watu watakucelebrate, wakuletee zawadi, na ukikufa pia utacelebratiwa.
Yeah. Uta celebrate. Yeah.
Mimi sione shida kwa pesa yenye TikTokers wametoa, wameonyesha umoja kushinda hata watu wote, na waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo, lakini hatutaki waendelee hivyo kwa matanga, waendelee hivyo kwa kutumia hiyo nafasi ku preach mental health problem.
Yeah. Kabisa. Okay. Yeah. Ehe.
Hiyo akisha preach tutastopisha hiyo, lakini lazima jambo lifanyike.
Yeah.
Walikuwa wanatakaje? Wasitoe pesa kusindikiza Chira?
Walikuwa wanaona maybe hiyo pesa wangempatia akiwa uhai.
Sasa hayuko hai, ameenda. Sasa hayuko wapi? Hai, ameenda.
Yeah.
So Eric Omondi aendelee na kazi yake mzuri, ni anafanya, ni ana make sure watu wamesaidika, lakini sasa kwa hizi ma comments ajitoe kidogo, awache kukua na hizo comments za kuongea hivyo hivyo, kwa sababu we are not even clout chasing.
Ajitoe. Yeah. Yeah.
Yeye kama Eric Omondi akifanya hizo vitu pia ako na more than 3.8 million followers kwa Instagram. Kuanzia leo, badala ya kusaidia pia sana hiyo mingi sana, atasaidia vile anasaidia hivyo, but time kidogo anachukua shida ya kusema ya kueducate ya kwamba mental health ni ABCD kwa kuleta professionals kwa hiyo channel yake na waongelee, we save lives, kwa sababu hata yeye pia kuna pale atafika atachoka, kwa sababu problem na problem haishangi, lakini lazima tutafute suluhisho.
Educate, yeah. Yeah. For sure. Yes. Yeah. Suluhisho.
Yeah.
Anyway, tukimalizia, my second last question was, somebody would say if Chira was alive today, what is that one thing ungemwambia?
Ningemwambia Chira hivi ni ya kwamba what you're going through I know ni mazito sana na miaka yako, lakini tafuta mtu uongee naye kuhusu vile shida yenye unapitia, mwenye unaweza kuconfide ndani yake. Na ningeomba Mwenyezi Mungu ampe pia mtu mwenye angefanya nini, angeweza kumpea nini, kumpea hope.
Yeah.
Lakini yote tano tisa, Mwenyezi Mungu ana makosa. Kila nafsi itaonja mauti, hata yako itaonja mauti, yangu pia itaonja mauti. Ni siku tu na saa, ndo Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Yeye ndo anapeana na yeye ndo anachukua.
Yeah.
Unapata hiyo point? Ni ya kwamba tunajiuliza tu mwisho wetu itakuwaje?
Kwa lini?
Mwisho wetu itakuwa?
Itakuwaje?
Mwisho wetu ikikuwa ni mwisho ni mwisho ya furaha, pia tutaacha tuna furaha.
Yeah.
Lakini ikikuwa mwisho mbaya, pia itakuwa tunaacha tuna huzuni.
Yeah.
Omba Mwenyezi Mungu, Chira amemaliza safari yake. Wewe mwenye umebaki haujui kesho yako. Mwenyezi Mungu tu na Maulana ndo anajua hesabu zake vile ameziweka.
Kabisa.
So hatutoi Mwenyezi Mungu makosa. Yeye ndiye anapeana na yeye ndo anafanya nini?
Anatoa.
Anachukua. Na sifa utukufu imrudie akiwa juu mbinguni.
Kabisa. Anyway, incoming governor 2027. Tukimalizia, mimi naona hii tetesi yako incoming governor 2027 hii imeleta shida kwa mtandao. Watu wanasema Kaspul ako serious, lakini Kaspul tukue serious leo. Utafanyia nini watu? Hiyo ndo ni swali because wengine wanasema Kaspul ni clout tu atakuwa governor. Wewe utafanyia nini watu ukiwa governor?
Mimi nitakuwa gavana wa Nairobi na nilishamaliza hiyo.
So wenye wanakataza.
Tunangojea. No, tunangojea tu siku ifike na tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu atupe uwezo na afya ya kutufikisha miaka ngapi, kwa vile yeye ndo ako na faili ya uzima yetu.
For sure.
Na mimi sana sana vile nimekuambia ni ya kwamba sai shida ambayo tuko nao kubwa sana Nairobi ni vijana kukosa ajira.
Yeah.
Ni vijana kufanya nini?
Kosa ajira.
Pale ghetto kuna vijana ambao wamekosa ajira, wako juu ya mawe, wanaumia, wanajiuliza lini tutafanya nini. Lakini suluhisho ni moja. Ukienda pale panaitwa Dandora, kuna pale panaitwa Boma, ile dumping site.
Yes.
Nikwambie kitu moja ni hujajua na hujaijua ni ya kwamba hiyo Dandora peke yake inaweza ku create employment ya mayouth karibu wote wanaumia ghetto, na niko na blueprint
Kuna blueprint umechora chini.
na sitaki kuitoa nje kwa sababu wapinzani wangu wataichukua.
Hamtasikia ngeta tena kwa hii town. Hamtasikia kuna crime kwa hii town. Niko na blueprint yangu ya Dandora dumping site ambao nikiingia kwa uongozi, vijana wote watakuwa wanapata ajira pale. Wale ambao pia wamegraduate wako na ajira. Unapatia point?
Yeah. Nakupata.
County ya Nairobi ni kubwa, ina budget kubwa. Ikipata mtu mwenye ana akili na blueprint kama mimi, mtanipigia magoti kuniomba second term. So kaa ukijua I'm the next governor, na sikupee blueprint kama umetumwa na opponent wangu. Ng'ou.
Kaspul. I think, guys, that has been One on One with Kaspul. Share your thoughts in the comment section. And of course, if you know, tomorrow we are burying Brian Chira. We'll be live streaming on YouTube. So keep it locked. Keep up with Vickie vickinah. Until next time, bye-bye.